Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema vitu vitatu usiache kuwekeza katika maisha yako. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema vitu vitatu usiache kuwekeza katika maisha yako. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo ni muhimu sana kuwekeza katika maisha yako ni hili: wekeza katika kuepuka kubeba mizigo isiyo yako. Wekeza katika kuepuka kubeba mizigo isiyo yako. Kama unataka furaha katika maisha yako, kama unataka amani katika maisha yako, kama unataka ushindi katika vita ya kiroho katika maisha yako, basi hakikisha unawekeza katika kuepuka kubeba mizigo isiyo yako. Mzigo unakupunguzia mwendo katika safari yako. Mzigo unakufanya upoteze furaha katika maisha yako. Mzigo unakufanya upoteze amani katika maisha yako. Mzigo utakuchelewesha kufika mahali ambapo unatakiwa kufika katika maisha yako. Bosi amekuchukia, wewe unaumia. Huo ni mzigo ambao umeamua kubeba. Usibebe mzigo isiyokuhusu. Maamuzi ya kukuchukia ni ya kwake na ni mzigo wa kwake. Wewe usiingie katika mtego wa kubeba huo mzigo. Mume wako au mke wako amekwenda mpango wa kando au amekuchiti. Kwa nini wewe unaumia wakati maamuzi ni ya kwake yeye? Huo mzigo ni wa kwake yeye. Kwa nini unakubali kubeba? Usiubebe. Huo sio mzigo wako, utachelewa kufika. Wazee wako hawakukupeleka shule. Kwa nini unaumia? Kwa nini unalalamika? Hayo yalikuwa ni maamuzi yao. Usibebe huo mzigo. Utapoteza furaha, utapoteza amani, utapoteza ushindi katika vita ya kiroho. Kuna watu wanakusema vibaya. Kwa nini wewe unaumia? Kwa nini unakasirika? Hayo ni maamuzi yao. Usiingie kwenye huo mtego. Unapokasirika au kuumia, maanake umeubeba huo mzigo. Yale ni maamuzi yao kusema wewe vibaya. Ule ni mzigo wa kwao. Usiingie katika mtego. Kile kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa 5 na mstari wa 7, Biblia inasema hivi: mtwikeni yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Kwa lugha nyingine, usikubali kubeba mzigo usio wa kwako. Tayari unayo mizigo ambayo unatakiwa uikabidhi kwa Yesu. Usiongeze mizigo mingine ambayo haikuhusu. Jifunze kumkabidhi Mungu maisha yako. Kabidhi hatua zako, naye atakufanikisha. Usibebe mzigo wowote. Zaburi ya 37 mstari wa 5 anasema, mkabidhi Bwana njia yako, mtumaini yeye, naye atatenda. Kama Mungu anajishughulisha sana na maisha yako, wewe usijishughulishe na mizigo. Mwangalie yeye aliye mwaminifu. Hapo utakuwa umewekeza kitu kikubwa kwenye maisha yako, na furaha na amani na ushindi katika vita yote ya kiroho. Wewe utashinda. Sehemu ya pili ya kuwekeza kwenye maisha yako, au jambo la pili la kuwekeza kwenye maisha yako ni hili: wekeza mahusiano, wekeza katika mahusiano na Mungu. Usitafute au kupambana kupata mali. Usitumie muda mwingi kupambana kutafuta uchumi mzuri. Usitumie muda mwingi kupambana kuwa na ndoa nzuri. Usitumie nguvu nyingi kupambana ili kupata umaarufu au kujulikana. Usitafute namna yoyote ya kukufanikisha katika ulimwengu huu. Utapotea. Wewe wekeza katika mahusiano yako na Mungu. Unapotumia muda mwingi kuwekeza katika mahusiano yako na Mungu, mahusiano na Mungu yanarahisisha sana maisha, kwa sababu unapokuwa na mahusiano na Mungu, uwe na uhakika Mungu ataachilia hekima yake kwenye maisha yako. Na ukishaipata hekima ya Mungu, hekima ya Mungu itakupa heshima. Hekima ya Mungu itakupa utajiri. Hekima ya Mungu. Na hii hekima ya Mungu itakusaidia uwe na amani, uwe na furaha, ile furaha ya kweli katika kila eneo la maisha yako. Kile kitabu cha Mithali 8 mstari 18, Biblia inasema hivi: utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia. Kwa hiyo haki inapatikana katika mahusiano. Weka mahusiano yako mazuri na Mungu. Unataka kuwa na ndoa yenye furaha, weka mahusiano yako na Mungu. Unataka mke au mume, weka mahusiano yako na Mungu. Unataka uvuke katika jambo lolote gumu kwenye maisha yako, tengeneza mahusiano yako kuwa mazuri na Mungu. Yeye atakufundisha, atakuelekeza njia ikupasayo kupita. Kwa hiyo usisahau, wekeza katika mahusiano na Mungu. Jambo la tatu, mahali pa kuwekeza kwenye maisha yako, wekeza katika utayari wa kuikabili aibu. Wekeza katika utayari wa kuikabili aibu. Huwezi kuwa bora kama unaogopa kuikabili aibu. Palipo na aibu ndipo penye heshima. Unapoikabili aibu, heshima inajitokeza. Heshima siku zote inapatikana kwa utayari wa kuikabili aibu. Ukiikimbia aibu, heshima haitokei kwenye maisha yako. Yesu alipata heshima kubwa, akapewa jina kubwa, akawekwa kwenye nafasi kubwa baada ya kuishinda aibu ya msalaba. Waebrania 12:2-3, Biblia inasema hivi: tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Kwa hiyo wewe kwenye maisha yako usiogope aibu, ikabili aibu, utapata heshima. Usitafute muujiza wa kutoka kwenye aibu, ikabili aibu, kwa sababu ndani ya aibu kuna heshima. Unapoishinda aibu unapata ushindi. Wacha watu wakudharau, usishindane na dharau, ishinde dharau. Unapoishinda heshima inapatikana.
Aibu imewazuia watu wengi sana kuwa na furaha katika maisha yao, kufikia ndoto ambazo Mungu aliwakusudia, kwa sababu ya kuiogopa aibu. Usikimbie aibu. Mafanikio yako yako katika kuikabili aibu. Ukishinda aibu, heshima yako mbele za Mungu inakuwa ni kubwa. Yusufu alishinda aibu, akafanyika kuwa baraka kwa taifa zima la Israeli. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Shika hivi vitu vitatu, vitakusaidia katika maisha yako. Barikiwa sana. Amen.